Huyu ndo Uchebe mwenyewe, shabiki mwanachama mkereketo mfia bendera wa klabu ya Yanga, tawi lake liko hapa hapa Kariakoo, naye pia anasaka riziki yake maeneo haya ya Kariakoo. Ni mfanya biashara masuala ya simu za mkononi, simu za kisasa unapata ukimcheki tu, unaweza kupata huduma bora kabisa. Kama simu yako ina tatizo, bado pia yeye ana namna bora ya kukusaidia kupata huduma ya simu yako kuwa sawa. Lakini pia kwa wewe na mimi ambaye hauna simu kabisa ya kisasa, nikiwa na maana smartphone, unachelewa sana mzee wangu. Mcheki Uchebe atakupatia namna bora ya kupata simu kwenye duka lake kwa gharama rafiki na simu yenye ubora. Hii sauti unayoisikia mimi mwenyewe nimeshachukua chuma yangu kutoka kwa Uchebe na iko mfukoni hapa, nikirudi nyumbani mama Chanja haizi kunilaumu tena, maanake amekuwa akilalamikia sana kuhusu smartphone. Baada ya tu Yanga kutolewa kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, kushindwa kwenda hatua makundi, ikaibuka hoja kwamba ligi ya Tanzania haina intensity kubwa. Lile neno intensity, neno la kitaalam kidogo, ukilichukua tu haraka haraka unaweza ukawatukana watu. Inaonekana mwalimu wa klabu ya Yanga Sead Ramovic alikuwa anajaribu kufikisha ujumbe kwamba ligi ya Tanzania bado haijafika kwenye level za klabu yake kutoka hapa na kwenda kuchukua ubingwa wa vilabu barani Afrika. Ujumbe ule uliwakera na kuwafurahisha baadhi ya watu. Wapo watu waliona hapana, hii sio kweli. Na miongoni mwao ni Ahmed Ally, alisema wazi kabisa huyu mwalimu ameutukanisha mpira wa Tanzania na anatakiwa atoke na kuomba radhi. Wewe nataka uniambie, ligi ya Tanzania ina ushindani mdogo, ina ushindani wa kati, ina ushindani mkubwa?
Mimi binafsi nasema kwamba mwalimu alichozungumza ni sahihi.
Mwalimu alichozungumza sawa, nipe usahihi, nipe sababu za kusema ni usahihi.
Ni sahihi. Kitu cha kwanza kwamba ukiangalia intensity ya ligi yetu na intensity ya ligi nyingine unakuta kuna utofauti mkubwa sana. Sisi uwezo wetu wa kwenda kusema tunaweza kwenda kupambania kuchukua kikombe cha klabu bingwa au shirikisho ni mdogo. Ikitokea inaweza kuwa ni bahati. Ndio maana kuna watu nimeona hizo hoja nyingi sana mtandaoni kwamba ingekuwa kama ni ligi yetu ni dhaifu, wetu wakaenda sasa kwenye kusema ni dhaifu. Umenielewa? Hakuielewa neno intensity katika mpira imetumikaje. Umenielewa? Yaani ukizungumza intensity kikawaida utaona kwamba ni dhaifu. Umenielewa? Ila katika football ina uwanja mpana. Uharaka. Uharaka. Umenielewa? Tunavyozungumza uharaka kwenye ligi yetu ipoje? Nataka nikupe kidogo baadhi ya vitu. Inawezekana ukanielewa au hutanielewa.
Sawa, nikikuelewa nachukua, nisipokuelewa nitakuuliza maswali mpaka nielewe.
Yes, kwamba let's say kwa mfano mwaka juzi 2022-23 sisi tunacheza finali na USM Alger. Mnakumbuka? Mnakumbuka vizuri? Tulipigwa hapa 2-1, tukaenda kule tukashinda goli 1. Na akawa bingwa nani? USM Alger. Tunacheza naye finali, yeye alikuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Hayupo hata top 3, top 4.
Alikuwa
Nafasi ya 8 kama sio ya 6, ya 8 ya 10, si ndio? Ya 10, yeps.
mnakumbuka alikuwa nafasi ya 10 kwenye ligi yao. Na msimu uliofuata Yanga tumeenda kucheza robo finali klabu bingwa, yeye alikuwepo.
Hakuwepo
Umenielewa? Narudi tena kwenye mfano mwingine. Simba anacheza na Kaizer Chiefs. Anatolewa kwa 3-1, 3-2, 3-4 kwa 3. Hapa alimpiga goli 3, akaenda kule akapigwa goli 4 na Kaizer Chiefs. Sawa? Anatolewa hiyo robo finali. Msimu uliofuata Kaizer Chiefs alikuwepo kwenye hii michuano.
kwenye ligi ya kuwa hata top 4 wakati huo pia.
Twende taratibu, nataka nikwambie.
Mimi nakuelewa mpaka hapo.
Nataka nikuelekeze vizuri. Yaani Power Media, ndio maana nasema nyinyi ni media kubwa. Na mpo serious kwenye michezo. Mnawafuata watu wanaojua mchezo. Nimekwambia quarter final anatolewa Simba na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs kwake alikuwa nafasi ya ngapi?
So iko nje ya top 4, hakuwepo kwenye nafasi ya kucheza klabu bingwa
Na msimu uliofuata Simba aliendelea na hii michuano.
kama kawaida.
Yeye alikuwepo kwenye hii michuano.
Hakuwepo.
Umenielewa?
Kuelewa uzuri.
Twende. Mimi nacheza na Marumo Gallants. Namtoa nusu finali shirikisho 2022 hiyo hiyo 23. Namtoa nusu finali. Marumo Gallants alienda kushuka daraja.
Na mpaka sasa hivi hajapanda.
Umenielewa? Sasa ndo tunakuja sasa kwamba mtu na alikuwa anacheza na sisi na vilabu vingine.
Umenielewa?
Yanga wakati huo ni bingwa msimu uliopita na alikuwa yuko nafasi ya kuchukua tena ubingwa mwingine.
Umenielewa? Sasa ndo tunakuja kuangalia sasa kwamba unaona intensity yake inavyopishana hapo. Umeona kinachotofautiana
Kwa hiyo hapa sasa ninachokielewa kwamba kwa hoja yako kwamba ujazo, ushindani, mambo mengi sana kwenye ligi yetu hayako sawa kama ligi zingine ambazo za Afrika Kaskazini, Afrika Kusini na ligi nyingine, si ndio? Umetaja mfano wa Simba, Yanga fainali, Simba na wa South Africa, Yanga na wa South Africa. Inatosheleza kusema kwamba hatuna ligi ambayo inaweza kutengeneza bingwa wa Afrika kwenye mashindano yetu ya Afrika, si ndio? Iwe shirikisho la klabu bingwa, si ndivyo? Na ikitokea unasema itakuwa bahati. Malengo ya Simba na Yanga ni kwenda nusu finali na finali ya mashindano ya vilabu Afrika. Hapo wanadanganya watu kwa sababu ligi yao haisupport. Lakini ukiwasikia Yanga kabla mashindano wamesema msimu wanataka kwenda nusu finali ama finali Yanga ama walete ubingwa wa Afrika. Simba vivyo hivyo, kabla msimu hujaanza wamesema wanataka shirikisho waende robo, nusu ama fainali. Wakisema haya huwa wanawachezea shele mashabiki wao.
kwamba kila mtu anaishi kwenye ndoto. Kila mtu ana ndoto ya kwamba mimi ninapoanza kushiriki ile michuano lazima nijiwekee ndoto ya kwamba kwenda kucheza pale. Na ndio maana ni sawa tu na tunavyosema kuna wachezaji wadogo wanatazama kwamba mimi ningetamani nichezee Yanga, nikacheze na Pacome, nikacheze na Chama, nikacheze na Aziz Ki, nikacheze na nani. Ikitokea amefika kwenye hiyo nafasi akaipata, anamshukuru. Umenielewa? Na anajipigia makofi kwamba ndoto yangu imefanyaje? Imetimia. The same same na sisi huku Yanga na Simba, ndio sisi tuseme kwamba tunaoendaga mbali kidogo. Umenielewa? Kwamba tunakuwa na malengo ya kwamba bwana, mwaka huu tumeingia huku, ngoja tupambane tukacheze fainali au kuchukua kile kikombe. Lakini mwisho wa siku ndoto inakuwa haijatimia. Umenielewa? Na ndio hicho tunachosema. Ndio maana nirudi kwenye point yangu kwamba angalia kwenye ligi yetu. Umenielewa? Kwamba kama tumeona Marumo Gallants, tumemuona Kaizer Chiefs, tumemuona USM Alger. Umenielewa? Kaenda kuchukua hiki kikombe, kacheza robo finali, kacheza nusu finali, msimu uliofuata hakuonekana. Tuchukue kwenye ligi yetu. Sasa hivi tulipeleka timu ngapi?
Kuna timu nne shekhe.
Timu 4. Haya, Azam na Coastal Union walifika wapi?
Mapema sana, hatua nyepesi tukaondolewa. Azam kaondolewa na Rwanda, yule kaondolewa na Angola Bravo.
Mara ngapi sisi tumepeleka timu 4?
Sio mara moja wala sio mara mbili. Takriban miaka hii mitatu minne.
Timu nyingine zinafika wapi?
Mapema tu shughuli inaisha. Na Mungu aliwahi kufika makundi, sikumbuki ile kipindi cha corona kama sijakosea. Na Mungu aliwahi kwenda makundi na kushinda hata mchezo mmoja, hata kufunga hata goli. Biashara walishindwa hata kusafiri. KMC walishiaga mapema. Kwa hiyo tumekuwa na timu mbili zinafanya vizuri, lakini mbili zimekuwa hazifanyi vizuri.
Sasa ndo tunakuja sasa. Ndo unakuja kutambua intensity yetu iko wapi. Umenielewa? Kama mtu anayeshuka daraja kule anaweza kupambana mpaka kufika hata nusu finali. Sisi huku ambaye anakuwa top 4 hafiki nusu finali. Hata makundi nayo ni bahati.
Sasa safi.
Ndio maana tunakuja tunachozungumza kwamba kiuhalisia alichokizungumza kocha amezungumza kisoka. Watu wasimhukumu tu kwa kusema kwamba ameongea tu, mbona mpaka sasa hivi wengine watakuja na hoja kama International Football Club Union Federation wamesema kwamba ligi yetu imekuwa tayari nafasi ya ngapi? Ya 4. Si imetoka takwimu juzi, jana juzi na kama sijakosea. Imetoka ligi yetu barani Afrika iko nafasi ya ngapi? Ya 4. Ataanza kusema kwa nini kocha anatudhalilisha? Hajawadhalilisha, anachozungumza ni kisoka. Ndio maana amejikita kwenye intensity. Msiichukue tu kirahisi kwamba kama unazungumzia kitu fulani simple. Zungumza kisoka. Nimewasikia wachambuzi wengi wa upande wa Simba. Oh, bwana yule kocha anatudhalilisha, situone hivi. Kama unasema sisi tumemfunga nani ligi ya Algeria ni bora kuliko sisi. Mbona sisi tumempiga Constantine? Ile huwezi ukasema kwamba kwenye yule tayari alisha kwanza ameshafuzu. Hakuna cha kupoteza. Hata angepigwa yeye kulikuwa hakuna cha nini? Cha kupoteza. Sasa uje kwenye mechi ya maamuzi. Tunapokuja kuangalia, mimi yule tulikuwa anacheza naye mchezo wa kimaamuzi. Umenielewa? Kwa hiyo sisi tungemfunga. Umenielewa? Kocha uwezekana angezungumza haya maneno tunataka tunayofikiria kwamba intensity yetu bado iko chini, lakini tumefika hapa bado kuna vitu vya kuvifanya ili tufikie kama kucheza nusu finali au finali, lazima kuna vitu inatakiwa tuviongeze.
Uchebe, nataka nikuulize swali lingine kwenye ile eneo. Sead Ramovic wakati anakuja Yanga kutoka TS Galaxy ya Afrika Kusini, alijua anakuja kwenye ligi ambayo haina intensity kubwa, si ndio? Bila shaka yeye ni mtaalamu. Alifanya tathmini kabla ya mkataba wa ndoa na Yanga kwamba naenda Tanzania, ligi nambari 6 barani Afrika, lakini pia intensity yake sio kubwa. Sidhani kama amekuja kuionea hapa. Kama akaja kuionea hapa basi haya heri. Yeye anaisaidiaje Yanga na mpira wa Tanzania sasa tuweze kufanikiwa kwenye moment za vilabu Afrika, tuyo tunaenda kwenye ligi ambayo haina intensity kubwa?
Kitu kimoja mimi nafikiri kwamba inawezekana alikiona, lakini yeye kwa sababu amekuja kwenye klabu, na ndio maana wakati anafika pia alisema, alijipambanua wazi kwamba nimekuja kwenye klabu ambayo ina kila kitu, ina wachezaji wazuri, umenielewa? Lakini wakati naanza, na kama mnakumbuka waandishi wa habari nyinyi ndio mlikuwa mnahoji kwamba ulisema una wachezaji wazuri, umenielewa, wenye ubora, inakuwaje mechi mbili za mwanzo za klabu bingwa umefanyaje? Umeumia. Alieleza wazi kwamba fitness ya wachezaji wangu iko chini, na uhalisia kila mtu alikuwa anaona fitness ya Yanga. Fitness ya sasa hivi na ya mwanzo inafanana? Hapana. Ndio maana tunachokuja kuangalia kwamba yule ni kocha ambaye kwanza ametoka Ujerumani. Umenielewa? Ligi ya Ujerumani na ya kwetu ni vitu viwili tofauti. Umenielewa? Kwa hiyo kuna vitu kwamba yeye anachokuwa anakizungumza, ndio maana alizungumza kisoka kwamba hiki kitu nachokuwa nakizungumza kisoka na kizungumzaje na watu waweze kuelewa, waelewe sehemu gani. Na ndio maana kwamba kiuhalisia kwamba alivyosema kwamba ligi yetu, umenielewa, bado haipo kwenye ushindani mkubwa ukifananisha na nini. Na ndio maana ilikuwa ni jana usiku mshike mshike, mimi ni mdau sana wa kufuatilia, nilimuona mchambuzi God Listen alikuwa anachambua mlo God Listen kwamba akawa anamesemea kabisa kwamba inakuwaje ligi yetu mpaka inafika nafasi ya ngapi? Ya 4. Kaeleza vitu vingi, kuna fakta nyingi. Moja hapo sisi kinachotupandisha sasa hivi viwango, ligi yetu imekuwa ni ya kuonyeshwa 100%. Watu wana uwezo kuona ligi yetu kwa 100% mechi zote. Umenielewa? Kwa ni moja hapo ya sababu ya kutufanya sisi tufikie nafasi ya ngapi? Yaani ukitofautisha kwa mfano ligi ya South Africa ni ya pili,
Ya kwanza ni ligi ya Misri, ya pili ni ligi ya Tunisia, Sisi hapa Afrika Kusini wako chini yetu.
Morocco, ya tatu ya Tunisia. Umeona? South Africa wako chini yetu.
Sisi
Lakini mwanzo walikuwa wanatushinda.
wao walikuwa juu yetu.
Mwanzo walikuwa wanatushinda. Sasa hivi ligi ya South Africa huwezi ukaiona 100% zile game zao.